Mungu anatafuta watu wa kuajiri katika kazi zake. Uaminifu unalipa. Mungu anatafuta mtu wa kumkabidhi malls, sio supermarkets na viduka vidogo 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 vidogo. Hatamani mtoto wake kuendelea kukaa katika hatua hiyo moja hiyo moja. Sio utamaduni wa baba yetu aliye mbinguni. Anatafuta wa kumkabidhi supermarkets. Ni baba tajiri, fedha na dhahabu ni za kwake. Tunaishia kusoma kwenye Biblia, lakini hatuvioni katika maisha yetu. Tunakosa uaminifu. Iwe ni katika uamuzi yako ya kwamba nimeamua kuwa mwaminifu, hata iweje, na nimeamua kuwa mwaminifu. Una duka la nguo, unaishia kuuza t-shirt 10, 20, magauni mawili, pea 5, 10 za viatu hazipiti pale. Mungu anasema namwangalia mwanangu, natamani kumpanua neema, lakini nitampanuaje? Mungu ni Mungu wa utaratibu. Mungu ana sheria zake na utaratibu wake. Tufike mahali tujifunze kuhusu Mungu na tutembee katika maelekezo, tutembee Mungu anavyotaka tutembee, tutauona uaminifu wa Mungu. Anaposema utakuwa kichwa na wala sio mkia, ni kwa sababu umeamua kuwa mwaminifu. Lazima utakuwa kichwa wala sio mkia. Kwa taarifa yako, ana akili za extra kuliko akili ambazo walizaliwa watoto wako. Ana uwezo wa kuongeza uwezo wa watoto wako. Simama kwenye uaminifu. Wengine watapewa pesa nyingi kulipa tuition, mwanao ataishia kufundishwa darasani na atakuwa mtu wa kwanza namba 1 darasani kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Jesus Christ loves you.